Tukutane kwa Mkapa. Nabi afungia busa gemu ya da, Mayele afanya yake. Bao la kichwa la dakika ya 90 kutoka kwa beki wakati wa Real Bamako Emil Kone limeipoka tonge mdomoni Yanga kwenye mechi ya kundi D ya kombe la shirikisho Afrika. Lakini wawakilishi hao wa Tanzania wakiwaambia wapinzani wao kwamba tukutane kwa Mkapa tuwaonyeshe. Yanga ililazimishwa sare ya bao 1-1 mjini Bamako na kuifanya ijikite nafasi ya pili ikifikisha pointi 4 nyuma ya vinara Monastir ya Tunisia iliyopata ushindi wa mabao 2-0 ugenini dhidi ya TP Mazembe na kufikisha pointi 7. Katika mechi iliyopita ya nyumbani, Yanga iliifunga Mazembe mabao 3-1 na matokeo ya siku ya Jumapili yameiweka katika nafasi nzuri ya kuitafuta robo fainali kama itashinda mchezo ujao dhidi ya Bamako utakaopigwa Machi 8 mwaka huu. Bao la shuti la mguu wa kushoto lililopigwa na striker Fiston Mayele dakika 59 lilitosha kuitanguliza Yanga na kuonekana kama inaenda kuandika rekodi ya kupata ushindi wa pili kwenye hatua ya makundi tangu ilipoanza kushiriki mwaka 1998 katika ligi ya mabingwa Afrika na ile ya kombe la shirikisho Afrika 2016 na 2018 na ushindi wa kwanza ugenini. Lakini makosa madogo ya mabeki wa timu hiyo uliwanyima pointi zote tatu. Hiyo ni pointi yao ya kwanza ugenini tangu waanze kushiriki michuano ya CAF. Dakika za nyongeza za mchezo huo uliopigwa kwenye uwanja wa Machi 26 mjini Bamako, Real Bamako ilipata bao kupitia kwa Kon aliyeruka na kufunga kwa kichwa akimalizia mpira wa kona na kufanya ngoma iishe kwa sare hiyo na kuwapa pointi ya pili wenyeji wanaosalia mkiani mwa kundi. Mayele alifunga bao hilo lililokuwa la kwanza kwake katika michuano hiyo akipokea pasi kutoka kwa Stephane Aziz Ki aliyeingia dakika ya 38 kipindi cha kwanza kuchukua nafasi ya Khalid Aucho aliyeumia na kushindwa kuendelea na mchezo huo. Kabla ya kufunga, Mayele aliyefunga mabao 6 katika raundi za awali za ligi ya mabingwa Afrika kabla ya Yanga kutolewa na kuangukia shirikisho, alimgeuza beki wa Bamako kisha kufumua shuti lililomshinda kipa Jermaine Bethe. Wenyeji walitawala kipindi cha pili kwa mpira mirefu na kasi, lakini kipa Diarra Djigui na mabeki wake kufanya kazi ya ziada kuokoa kabla ya kuruhusu bao la kusawazisha jioni. Nafasi bora ya wenyeji waliipoteza dakika 51. Winga Cheickna Diakite aliachia shuti kali likagonga mwamba na kurudi uwanjani akipokea pasi ya mshambuliaji wake Osman Kamisoko. Kikosi cha Jumapili cha Real Bamako kilikuwa hivi: kipa wao Bathe, Coulibaly, Traore, Jean, Kon, Coulibaly, Sidibe, Keita, Samabali, Kamisoko, Kon, Keita na Diakite. Kwa upande wa Yanga ilikuwa hivi: Djigui Diarra, Juma Shaban, Joyce Lomalisa, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, Khalid Aucho, Stephane Aziz Ki, Jesus Moloko, Farid Musa, Yannick Bangala, Fiston Mayele, Mudathir Yahya, Zawad Mauya, Kennedy Musonda na Tuisila Kisinda. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.